Hivi sasa afisa habari wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ally ametangaza kampeni kwa mnyama kuanza kuzitafuta alama tatu mpaka mwisho mwa msimu. Naanza katika hizi mechi mbili ambazo mnaenda kucheza za dhidi ya Tanzania Prisons pamoja na Dodoma Jiji. Unaona hilo likienda kufanikiwa?
Litafanikiwa endapo viongozi watakuwa macho. Yaani litafanikiwa endapo viongozi watakuwa macho. Yaani kuna vitu mimi nataka nikwambie kitu kimoja Mwanaisha. Mwana mpira wa kibongo mimi nimeanza kufuatilia kutoka zama za kina Pawasa. Yaani hapo bado unafuta makama sina kina Kirungu hivi. Pawasa anacheza beki Simba. Kwa hiyo ni mpira ambao ukishingia kwenye propaganda za nje ya uwanja dhidi ya timu ambayo at least mnalingana ubora, unapotea wewe. Yaani viongozi wa Simba wanatakiwa waweke pamba masikioni. Issue kama ya Damaro unaandika barua, unawakumbusha bodi ya ligi na TFF yao, afu unakaa kimya. Yaani uzungumzi chochote. Mama kupeka dabi Zanzibar, sio kasema nani, kasema nani, acha aseme. Mechi kapigwe Zanzibar. Mbona Azam alipeka mechi Zanzibar? Sawa. Yaani unawaacha wajibu jipigizana nao makelele. Tunaondoka hapa tunaenda Zanzibar tunapiga mechi pale. Tunamkanda mtu tunarudi nyumbani hapa. Kwa sababu tumemwona Yanga anatoa mechi kwa Mkapa anapeka Zanzibar, mashindano ya kimataifa. Sawa. Zanzibari ni sehemu alozaliwa nani? Rais wa Tanzania, Mama Samia. Makamu wa rais wa Yanga ni Mzanzibari. Sawa. Maana yake wametoa mechi huku ambako ni ugenini anapeka nyumbani kwao. Sawa. Kwa sisi tunawaambia kwamba Zanzibar si kwao. Si kwao. Tunawafuata huko huko.
Unaiona game ikishaje?
Yaani kuna muda kama mtoto ambaye ni jeuri unaenda kumpigia pale pale kwao ndo atakuheshimu.
Kwa mnyama Simba anaenda kumbonda Young Africans nyumbani kwao.
Inshallah pale pale kwao pale anaenda kupasuka pale.
Unaziona goli ngapi Shabani?
Siwezi kutabiri goli, natabiri alama tatu. Tunachukua alama tatu.
Mnyama Simba anaondoka na alama tatu.
Inshallah kivyovyote vile. Alama tatu anapasuka mtu pale. Huu sio msimu wa kwenda kulialia. Yaani msimu huu tuliokuwa nao sisi Simba, sawa? Na mimi nataka niwaambie wale mashabiki wa Simba, mnawahitaji wale?
My influencer.
Ma influencers sijui wale. Huu sio msimu wa kulialia ovyo. Kwa sababu wale ndio wanafanya timu ionekane tunalalamika, sasa tulalamiki msimu huu. Sawa? Yaani Simba kimataifa sikatolewa na nini group stage? Sawa, tulifanya vibaya season hii. Hiyo ni kawaida kwa timu zote Afrika ama duniani. Kwa wale ukawaambie kabisa, msimu huu sisi tunajiamini, tuna imani na timu yetu kwamba inaenda kuchukua ubingwa. Lawama zao wakalalamikie chumbani. Yaani yale mambo kuleta taharuki kwenye jamii. Tushachoka na tuhitaji. Na mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Mimi kila siku nasemaga hii kauli. Hata kabla ya press ya juzi, nishe kusema zaidi ya mara 100. Hawa mashabiki viongozi wenyewe wanawapaga nani kiburi. Sawa?
Kweli.
Yaani hawa viongozi wanawapa kiburi. Matokeo yake ni nini sasa? Wale wenyewe kwa wenyewe wamegawana makundi sasa hivi. Ukienda Agisimba anamtukana GB. Kemziwana anamtukana Mohamed nani Hamisi. Yaani wenyewe kwa ishakuwa ni nini? Ni mpasuko, sawa? Hiyo timu itakuwa na umoja hiyo.
Nguvu moja haipo.
Mashabiki wa Simba wanatakiwa wapongezwe na klabu kuonekana amesupport timu kwenye masuala ya kibiashara, sio kwenye kuongea mtandaoni. Bwana huyu jamaa kila anapita na jezi ya Simba, katupia jezi mpya, katupia jezi ya zamani, anasupport timu. Timu ipo uwanjani, mtu yupo. Sawa? Timu ina pressure, ushabiki wa Simba anaongea anauza pressure ya klabu. Hivyo ndio vitu ambavyo timu inatakiwa msupport shabiki. Wewe unamsupport shabiki enda kukuzungumzia kwa mazuri. Wewe utakuwa ni kiongozi wewe. Angalia walichofanya juzi sasa. Tajiri mpaka biashara zimetukanwa. Kwa viongozi ifikie hatua kwamba nao pia watambue. Mashabiki wote ni level hii, ni level moja. Sawa? Sio mtu akiamka asubuhi anakusanya media zake sita anakuja anaongea nazo, tayari klabu inatetemeka. Sisi mashabiki wa Simba tunajua kiongozi anaboronga, kiongozi anafanya vizuri. Kiongozi ushafanya madudu, ukapewa nafasi nyingine ya kesho, basi ile kesho itumie vizuri, ufute mambo mabaya ambayo umefanya jana. Ndio viongozi ambao unatakiwa ufanye. Sema ngumu ushaharibu jana na juzi, wewe kesho unamchukua GB, unamchukua Kisugu na bana nendeni kwa katuzeni taharuki kule, ili mimi nisisemwe. Wakati sisi tunajua Mangungu hatumsemi kwa mabaya, ila timu isifanye vizuri kwenye utawala wake. Hapo yanaponaje sasa? Timu ifanye vizuri, sawa, kwenye utawala wake. Yeye ameichukua timu ikiwa ni machampioni wa Premier League. Kaichukua timu ni mabingwa wa FA. Kaichukua timu Mangungu tayari na tawala soka la ndani. Si ndio hivyo?
Kwenye miaka yake minne Mangungu hajepa Simba taji hata moja kubwa. Sasa hapo atapona? Ah, sawa basi. Wewe unaenda unatuambia oh, kwanza hata uchaguzi unamaliza hela, tumpigie kura nani Mangungu endelee kuwepo. Una hoja gani ya kumsafisha Mangungu ambaye kila siku mnamtukana? Yaani wakikuja na hoja, bwana Mangungu amefanya 1 2 3, tungeelewa.
Shebi, Simba hivi sasa imepata katiba mpya.
Bado ni yale yale tu. Yaani bado, yaani unajua kinachoendelea Simba Mwanaisha. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Simba tumeharibu wenyewe wana Simba. Sawa. Yaani mpaka sasa hivi ile timu kadri siku zinavyokwenda inazidi kuharibika. Kwa sababu ni timu ambayo imekuwa ikipoza habari. Yaani wakiona pressure imekuwa ni kubwa, wanakuja na propaganda ya uongo uongo, wanatia mashabiki na wanachama wao, mambo yanaenda. Huyu mwekezaji Mohamed Dewji Mo huyu na klabu ya Simba na wanachama wa Simba walizuia kadi za wanachama zisitoke. Sawa? Na moja ya hoja ambayo walotoa, tunahitaji tupate thamani halisi ya kadi ya wanachama. Na ili thamani halisi ipatikane, transformation inatakiwa ikamilike. Kweli katoka tamko wana Simba, bwana, kadi za wanachama hazitoki, zimestopishwa mpaka transformation itakapofanyaje?
Itakapokamilika.
Itakapokamilika. Juzi wametangaza mwenyekiti wa bodi, katangaza na mwenyekiti wa klabu, wamekutana pale wale wazee wawili wale. Sijakuwa na imani hata siku moja wote wawili. Wanatangaza huyu Magori ni kijana wa nani huyu?
Wa Mo.
Si kijana wa tajiri? Tajiri hajahoji pale.
Ameoji.
Sasa alikuwa anamhoji nani kati kijana wake alikuwa anaongea pale? Maana yake kwa mfumo ule huyu kijana wa bosi na huyu mshirika wake wamekurupuka. Sasa yani wote wamekurupuka. Na ndio maana mimi niambiaga serikali kila siku, wao wana support kati na vilabu hivi. Waweke mfumo kwamba kwanza mwekezaji sio lazima awe ni mwanachama wa Simba, sawa? Na hawa viongozi wa bodi huku wawekewe sheria kwamba sio lazima awe ni wanachama wa Simba. Ili huyu mwindi wetu akachukua watu wake aje awaweke hapa. Angalia kinachoendelea pale. Anamchukua Triageni ambaye anashikaji na wanajamaa wa huku hapa. Triageni akaja kwa bosi anacheka cheka. Akiondoka kwenye milioni 600 anaacha milioni 100. Kaondoka na milioni 500 hapo. Tajiri kesho analia, "Oh, unatoa hela sisi zinaenda wapi?" Magori huyo hapo huyo. Akitoka kwa bosi akija anamngonga huko. Matokeo yake amsaliti bosi, kaja upande wa wenzake huko. Ukiendelea kung'ang'ania katiba ambayo itakutaka uchague viongozi pande zote mbili ambao ni wanachama wa Simba, yani bado kuna mahali utafika. Kwa sababu gani? Hawa watu washaka kwenye mfumo muda mrefu. Sawa. Yaani Magori alishamuona Triageni kanufaika. Magori ashamuona Mangungu amenufaika. Magori ashamuona Aviva kaenda jela kwa sababu ya pesa za Simba. Sawa. Magori ashamuona nani? Raga amenufaika na Simba. Wewe unamweka pale dakika za jioni hizi, anafanya nini Magori? Maana yake moja kwa moja alichofanya wenzake na yeye pia anaenda kukifanya kile kile. Kwa tunaamua moja tu. Bwana sasa hivi bodi ya wakurugenzi tunaondoka nao, hatuipingi bodi ya wakurugenzi. Lakini nakuwa ni mwekezaji na watu ambao atajua atawapata wapi. Anataka amchukue mzungu wala akachukue mzungu aje amtie pale. Sio unatoka unachukua unamwacha mdengereko unachukua Mzaramu unaweka pale. Wewe lini utatoboa? Kwa mimi ninachoomba kwamba kwanza kutuliza mashabiki kwa uongo ambao hauna maana, waache. Cha kwanza. Lakini jambo la pili, kuweka kwenye dabi, wasiweke malalamiko wala kipingamizi cha aina yoyote. Asi ndio wenyeji wa mchezo. Watakapopeleka mechi tuwafate kwa akili na nguvu moja. Kusema sijui aliongea yule mtoto, sijui aliongea, yeye aongee tu. Kwa sababu kwanza wanazidi kumpa maarufu. Kuna kikundi fulani, kuna kipindi kilisoma albadili kimsomee yeye. Sasa ndio unabadili toka lini? Leo tuna viongozi wanamwandikia tena barua. Yaani yule mnafanya kama hamuoni. Mnakaa kimya tu. Kwa sababu kiongozi wa Simba kwa kila Yanga ashapeka mechi Zanzibar. Yaani wewe unaweza kumwambia Yanga arudishe mechi hapa.
Haiwezekani.
Wakati kikatiba ina kanuni zote zinamruhusu kwamba yeye anatakiwa achague uwanja, asikuhamishe ndani ya siku tatu tu.
Na kanuni
Sasa mechi lini?
mechi tarehe 1 mwezi wa 3.
Yeye ametangaza lini?
Wiki mbili nyuma.
Sasa yule anaweza aandike barua afa kuambia tangaza mechi Zanzibar. Barua haijafika wewe ushatangaza. Lakini bana barua imeenda pale. Wewe utawaambia nini?
Kwa hiyo Simba wapeleke timu.
Timu ipelekwe na mechi ikachezwe. Ila mashabiki wa Yanga sasa ndio watakiwa walie na viongozi waache utoto. Yaani wao sio sisi sasa. Kwa sababu inafikia watu wanapeka mechi Zanzibar, wanachukua mashabiki wa Yanga on fire kina Godi kina nani, wanalipia ticket wanapeka Zanzibar, wanalipia na hoteli.
Sasa hawa mashabiki wengine ambao wanajazaga Benjamin Mkapa, wao vipi? Hawana haki nayo klabu. Wale mashabiki wote ambao wanatoka bara kwenda Zanzibar, wote ambao wanapandaga boti hapa, hakuna shabiki hata huyu ambaye anakwenda pale na tiketi yake.
Shebi.
Niamini mimi. Si wana Yanga WhatsApp. Sasa tafuta mtu ambaye yupo kwenye grupu la Yanga WhatsApp atakwambia nini kinaendelea kwenye klabu yao. Yaani kuanzia na ule kutoka wewe una kama kumbusho una labda Tandale. Na ule kutoka Tandale mpaka nani hapo wapi hapo bandarini ni wao. Kutoka hapo mpaka Zanzibar ni wao. Boda boda ni wao, kila kitu ni wao. Hasa kuna mashabiki wa Yanga ambao wako Mwanza, wapo Kigoma na kujaga hapo kusupport timu. Wewe mnaweka kwenye hali gani? Mechi za CAF mmepeleka Zanzibar mpaka rais wa CAF ameona nyewe mataira. Sikaongea pale juzi au hujamsikia rais wa CAF? Yule amesema yani nyewe Yanga kweli nyewe ni watu wa CCM, labda ni watu wa Zanzibari. Na yeye kweli mimi naipenda Zanzibari, ila Yanga na Simba hazipaswi kuleta mechi Zanzibari. Mechi inatakiwa ikachezwe wapi? Taifa. Na akakiri. Hata ile mechi ya fainali nilitamani ikachezwe wapi? Benjamin Mkapa. Ila watendaji wangu walifanyaje? Waliniambia uwanja hauna vigezo. Maana yake watendaji wake sasa hatujui kwamba labda nini kilifanyika pale. Ila sisi kwa kila kitu kilichotokea tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Bado tunapambana na inshallah tutarejea kwenye michuano ya kimataifa tukiwa imara zaidi. Ila season hii ni msimu wa kupambana bila kuchoka. Kila laheri.
Shukrani sana.
Pamoja sana.